Mkataba huo tunategemea Kinata tunamuona Konde Gang.
Na utaratibu maalum kwamba Kinata na utaratibu, tunajua na arrange, anafanya vitu kwa arrange, lakini tofauti na zamani, sio kwamba nilikuwa sina arrangement, ila arrangement ilikuwa unsupported. Maana kuna vitu katika dunia unaweza ukafanya vinaita unequivocable things, so ilikuwa kama unequivocal things. The girls, don't let me go, at all, let me go, unajua the end over, simple like that. Alivyokuja kutoa Harmonize ile dudu lake ile akasema usikute labda alikuwa nalo before, maana ile bichwa lake kubwa.
Bwana Kinata, mambo vipi?
Kama kawa inakuaje?
Safi kabisa na kuona nini unazidi siku unazidi kwenda unazidi kunawiri.
Noma sana. Na asili nafikiri kujituma na Allah amebless, kwa maana kwamba tofauti maisha tukiishi zamani, tunasema tu kweli yani. Tofauti maisha ambayo tukiishi kwetu Lindi na ambayo tunaishi hapa, unajua different normal life I think. All right.
Hapo tunanikoshaga.
Hatari.
Bwana, kinatoka wapi chap chap hiyo?
Mi ni naimba Singlish. So kama ni mtu wa Singlish, kwa normally kutumia lugha muda wote na nyakati zozote ili kuzidi kuelewesha kwamba tuna lengo la kupeleka mziki wa Singeli kwenye international, so tuna push up.
Bwana, kama umeniambia vitu viwili, kuna singeli hapa kuna Singlish. Kinata unaimba Singlish.
Yeah, Singlish kwa maana ya kuchanganya Kiingereza na Kiswahili. Ukisema Singeli ni ile unaimba tu flat Kiswahili. Kwa hiyo hii mixing of language ndio tunaita Singlish. Yeah.
Mfano ya singeli na Singlish ipoje? Tofauti yao ipo wapi?
Ukisema Singlish ndio unasema don't let me go if you my baby you love me forever if you wanna go breaking me down my baby you breaking me down. Hii Singlish. Hii ukisema Singeli unaweza ukasema labda anavyosema Subala kheli mpenzi waona Yesu lako, yani kwa flat na Kiswahili sijachanganya hapo lugha. Kwa hiyo ukisema something like this, don't let me go for my baby lamo forever for go my heart to break me down. Hii ni Singlish.
Hauwezi kufananisha na singeli.
Ni mtindo ule ule, sema ni katika tu kuleta new tester. Yeah, yani kama kitu kukielimisha, yani kukirekebisha kidogo.
Okay. Kinata, tuna muda sasa toka tuhamie Dar es Salaam, mziki wetu toka tuhamishie jijini Dar es Salaam, na mapokezi yamekuwa makubwa sana. Labda kwa upande wako, kitu gani kikubwa ambacho umekipata kutoka kwa mashabiki ama kikubwa ambacho umekitengeneza toka tuhamishie mziki wetu sasa rasmi jijini Dar es Salaam?
Yeah, of course. First of all, kwanza anasema nimeongeza confidence, unajua tofauti na kwa mfano nilivyofanyia Lindi, nilikuwa najulikana mkoani kwetu, labda neighbor Mtwara, labda Songea kidogo, ila sasa hivi ni East Africa, Tanzania na kwenda worldwide. So kwangu mimi nitengeneza kitu fulani, unajua tofauti na zamani ilikuwa kuna stage nikisimama hivi, yani kuna ile hali ya roho ni ile kuruka viunzi. Kuna mastage sijawahi naonaga tu kwenye TV, ila for this time kuna stage ambazo napanda. Yes, unajua nimepanda kwenye stage. Kuna vitu najifunza kutoka na kutana na watu wasanii wakubwa wengi ambao nilikuwa naona television, but this time niko na neighbor na ana appreciate what kind of something ninafanya, kwa ile inanipa push up, kwa ina hello, hatari.
Inakupa push up.
Hatari.
Okay, bana Kinata, kwanza ilikuwaje kuwaje? Wazo lilitokea wapi? Maana umekuja na idea tofauti kivyako vyako, tofauti na wanamuziki wengine ambao walivyokuwa wanaufikisha huu muziki katika jamii.
Of course, mimi nafikiri nasemaga kila siku wakati wa Mungu ni wakati sahihi, kwa maana Allah tabaraka taala yeye ndo aliarrange kwamba this time your time talent Kinata, show world have something you have, unajua kwa hiyo wakati ulishafika. Lakini pia ukichanganya na njaa, madam, njaa inatisha, njaa inakupa new create, yani unajikuta unabuni vitu vipya. Kwa hiyo mimi niseme tu ni Mungu Baba ambaye ndo akasema yes, wakati ni kwa Mungu akisema wakati wako, unajua hata wewe Mungu akisema wakati wako, unaona unavyohangaika sometime wewe jamaa yule behind the camera, lakini nafika time ndo kama hivi tunakula tu samaki wa kuchoma sometimes, ukijisikia unakunywa maji unalala.
Bwana Kinata, kwani sasa hivi Kinata yule ambaye watu walikuwa wanamuona yule wa Mtwara tu ambaye alikuwa anaimba ngoma zina trend kama viclip, na Kinata sasa hivi ambaye akitoa ngoma watu kila mtu anataka aisikie, kaimba nini Kinata? Wana utofauti gani hapa kati?
Utofauti upo mkubwa sana, ila ingawa ndo Kinata yule yule, ila utofauti ni ile arrangement ya kazi, kwa maana kwamba sasa hivi kazi zangu nafanya kwa kuarrange na utaratibu maalum, kwamba Kinata na utaratibu, tunajua na arrange, anafanya vitu kwa arrange, lakini tofauti na zamani, sio kwamba nilikuwa sina arrangement, ila arrangement ilikuwa unsupported. Maana kuna vitu katika dunia unaweza ukafanya vinaita unequivocal things, so ilikuwa kama unequivocal things.
Okay. Ndio.
Yeah, kwa hivyo, kwa ni ile mfumo namna ambavyo nimejitafuta, unajua kwa tofauti, kuna namna ambavyo sasa hivi nimejipata, ingawa baada ya miaka 2 pia nitakuwa Kinata tofauti kwa kila level unayofika, kwa namna ambavyo Arrangement unayoandaa na Mungu mwenyewe anavyokusimamia kwamba yes, ili anakubali liende. Maana Mungu akiwa unafanya anakukatalia na mtihani. Kwa kama Allah tia ametika, don't let me go, atu let me go, unajua the end over, simple like that.
Bwana ni msanii wa kwanza mimi napendaga kusema kuleta collab ya nje, yani tofauti na Tanzania. Ilikuwaje kwa upande wako kwanza?
Yeah, na hiyo historia sio ndo watu tunachukulia kawaida. Mganda yule. Of course hii ni nani wanasema ni narudia wakati wa Mungu wakati sahihi. Azawi alikuja TZ Zanzibar, alikuwa anakuja kufanya media tour arrangement na management yake. Kwa alivyosikia ile Don't Let Me Go ni nyimbo fulani ambayo ina full music test, akaona what is this? Okay? Akapenda. Kwa hiyo katika ile kupenda ndio hivyo, katika connection iliyofanyika tukafanya nayo ule mdudu ya Don't Let Me Go remix. Haikuwa ngumu ya ingawa mna kitu ambacho hakina changamoto. Kwa ugumu ulikuwepo kwa sababu hakuna kitu rahisi la hivyo.
Okay. Hivi unachukuliaje watu ambao labda wakija wakitembea na idea ambayo alianzisha KINATA, wewe unakuwa unawaonaje hao watu?
Mimi najisikia faraja na kwaga good kwa sababu naona yes. Yaani unajua inapendeza, kwa mfano unakuja na kitu hivi. Kwa mfano kama alianzisha singeli. Alianzisha singeli mtu Allah amweke kwa sababu yeye ameanzisha kweli watu wamepita. Unajua na watu naye mwenyewe anasema ni kitu ambacho nimekileta idea. Watu wanapita, unajua ile. Ndivyo. Kwa hiyo hata mimi kuja na idea ya singeli, hata mimi ndio kwanza kutoa, ila alivyokuja kutoa Harmonize ile dudu lake ile akasema usikute labda alikuwa nalo before, maana ile bichwa lake kubwa lina before, lakini bado mimi ndo nimeanza kutoa.
Harmonize ndo mbichi wake mkuu.
Unajua ile bichwa lina vitu vingi sana lile. Unaona? Kwa hiyo usikute ile tayari ilikuwa inside, ila Mungu kanionyesha mitunu ndo nifungue. Kwa hata alivyokuja kuachia yeye, mtu kusikiza kaanza KINATA. Konde ne kafanya, unajua. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatupa ile like a pick a time, I think.
Hivi ukaribu wako na Makonde upoje sasa hivi?
Nashukuru Mungu, Konde ni neighbor brother ambaye napiga naye story hivyo, ni mtu ambaye kanipa ile wanasema normal permission kwamba labda una jambo, una swala fulani, labda unataka support kwa namna moja ama nyingine, you can tell me, nitaona nakusaidia vipi kwa uwezo wangu, wewe kwa mawazo, wewe kwa nini. Kwa mtu akishakufungulia milango hiyo unashukuru, unasema yes, these people does too clever, you know?
Yeah.
The bond of the fellowship, mwanzo mgumu.
Okay, bwana KINATA, sisi tulivyoona kipindi kile nini Konde mara hapa na pale wapi na wapi, tukafikiri bwana mkataba huo tunategemea KINATA tunamuona Konde Gang.
Hayo kama yapo siwezi kuzungumza, sijawahi kuzungumza popote na sitaki nizungumze, ni inside, lakini yakija kufanya boom, kama ni itakuwa kweli, itakuwa sign, ndio watu watajua. Unajua kitu kikubwa nachoshukuru kwamba ile ni level kubwa, kwa hiyo kama watamtangaza KINATA kwa undersign inakuwa there are no other secret, ni hide, tunasema hide passion, yani mambo fulani hatari.
Bwana, mimi naona watu wengi wanatamani kumpata KINATA katika kazi. Naona madili mengi ambayo tayari una sign. Hivi sasa hivi kwa level yako KINATA, ili mtu akupate inabidi awe amejipangaje kwa mfano?
Yeah, of course mi kwa kumwogopa Mungu sina hata kiasi kikubwa cha kusema mtu ati anipate kufanya naye kazi iwe collab labda iwe kitu chochote, ila kwa namna ambavyo tutakubaliana mimi na yeye. Unajua kazi sio hela tu iwe milioni 20, kazi ni makubaliano. Unaweza ukakubali hela ndogo, lakini kutokana na kazi yenyewe unaenda kufanya itakuongezea credit kiasi gani ama itakutengenezea kazi nyingine kiasi gani. Kwa hiyo mimi naangalia pesa, lakini naangalia pia design ya kazi ambayo tunakwenda kufanya, kwa sababu unaweza ukafanya kazi moja ikakuletea kazi zaidi ya sita. Kwa hiyo tunaita normal hard work. Yeah, of course.
Okay. Hebu tukaweke sawa hii kitu. Wanasemaga kwamba ustaa ni mgumu sana. Tena ukiuvaa na jina likisha kuwa kubwa. KINATA wewe sasa hivi ni star. Tukiweka list ya mastaa, KINATA hatuwezi kumkosa. Bwana, ni ugumu gani ambao ulishai kuupitia toka uitwe KINATA MC, kila unapopita kona gumzo? Ugumu gani ambao ulishai kupitia na utakuja kusahau katika maisha yako?
Ya, magumu mengi ingawa naona shida kumention, ila magumu mengi asikwambie mtu madamu, superstar ni mzigo wa mwiba. Ndio maana tunaambiwa chunga ukiubeba usije ukakuzuzua. Yaani ni mzigo wa mwiba kabisa. Ukiachilia mbali tunawindwa. Unajua sisi hatupendanagi sometimes eh. Watu baadhi ya watu wengine waele, ukiachilia mbali pia wadada nao mnatuwinda DM nyingi. Unajua kama huwezi kujizuia siku mbili tu unakufa na kilo 2 kwenye lambo. Unajua kwa hasa lazima kimela mango. Kwa hiyo tuna changamoto nyingi sana. Vitu vingi ambavyo nimekutana navyo siwezi kuvihadithia kwamba labda mavuno yangu na mtu ayasikilize, ila changamoto nyingi tunazopitia, lakini tunashukuru pia sio changamoto tu, hakuna kisichokuwa na faida na hasara. Pia tuna enjoy. Unajua yaani kazi yoyote ina faida na hasara katika dunia hiyo. Mwenye hela ana faida na hasara. Kwa hata hiyo superstar una changamoto, lakini una raha zake. Kwa hiyo tuna enjoy.
Okay, wanaaminiki kwamba katika ufa ndipo watu wanapogeuza njia hapo hapo. Tuko ingia katika tasnia ya burudani, I mean labda kwenye mziki wa Singeli. Kitu gani ambacho umekiona kilikuwa udhaifu mkubwa, mastaa wengi wanajisahau ama wanamziki wengi wanajisahau, ambapo sasa Kinata akasema mimi nitajipanga eneo hili ili nije kutengeneza makubwa zaidi katika mziki huu?
Mimi nafikiri wanasema labda kujielewa na kutengeneza mfumo kwa namna vipi watu ambao wanafanya nao kazi. Unajua katika mziki ukifeli kufanya kazi na watu ambao wanafanya nao kazi, ndio unakwenda kufeli mziki wako ambao ulikuwa unafanya kazi, kwa sababu wale watu hamna asiye kupa support. Wewe ndio superstar, unajua kuimba, kutunga mashairi, lakini kuna producer hapo hata kutengenezea beat. Unaona mnavyotegemeana. Kuna DJs samani hata kupigia beat yao yao, unajua. Kwa hiyo vitu kama hivyo vya itapasha. Kwa hiyo mimi niseme ni vitu fulani hivi labda kwenye masuala ya nidhamu. Unajua kitu msingi wa maisha ya muziki na kazi yote ni nidhamu. Kwa hiyo nafikiri mabradha wengi walikuwa zamani wanafeli kwenye swala la nidhamu. Unajua mtu kuheshimu na kuthamini mtu, sometimes unapigwa simu hata show na show yangu hapa laki ngapi? Tuma advance, tuma advance, mtu anachinja aende kwenye show. Unajua vitu kama vile vina decrease number of show na watu wanapunguza uaminifu na kuamini. Kwa hiyo nafikiri kwa ni vitu vichache tu ambavyo hakuna mkamilifu. Sikuta hata mimi kuna baadhi ninavyo, ila ni all ni kupick, kumuomba Allah tufike mbali. Kikubwa tunahangaikia matumbo, turiziki basi. Tufike mbali ya.
Okay, bwana Kinata, mtu tukanyosha kauli, kuna watu bado wanaamini mpaka sasa kwamba mziki wa Singeli ni mziki wa kiuni ama ni mziki ambao hauna maadili. Wewe unaenda kuambia nini ama unahisi kwa nini huwa wanafikiria hivyo mara nyingi?
Of course sisi tunaishi tunaisha kwa namna ambavyo wanafikiria, unajua kutokana na muziki, labda kutokana na watu tungo tunavyoziandaa. Unajua kuna sometimes labda unakuta muziki unapiga na mbwa chomoa zuna, labda unajua akikaa kizembe mchukulie. Kuna baadhi ya maneno kuna wazee wakisikiliza wanachukulia uhuni, na ndio maana Mungu ametoa tunu. Kuna baadhi ya wasanii kila siku wanakuja kwenye game au Allah amewapa tunu, wanakuja na update in time, yani tunakwenda na wakati, kwa maana kwamba ukisikiliza singeli ya Kinata kaimba Don't Let Me Go, mzee hata kitulia hivi hata mbunge anasikiliza, kwa maana kwamba tungo ambazo tunatumia za kushawishi usikilize, na sio kufanya vitu vingine ambavyo kwa OP. Kwa hiyo nafikiri kwa namna ambavyo tunaurekebisha, lakini niseme tu muziki wa singeli sio uhuni, ni waaminishe wa Tanzania kwamba muziki wa singeli, narudia, sio uhuni. Muziki wa singeli ni ajira kama ajira nyingine ambayo imemtoa Kinata MC Lindi kusini kabisa jirani na Mtwara, kaja sasa hivi anaishi Dar, kwa amejitokeza mtaani, vijana tumenufaika nayo. Kwa hiyo wanaosema huu ni two way sana, na sisi tunajitahidi kurekebisha muziki wa singeli ukae kabisa straight music, kwamba ukisikiliza yes, unasikia muziki unatikisa na enjoy. Unajua kitu kikubwa ni kuenjoy, watu pate riziki tuishi.
Okay, tumalizie na ile Kinata. Unajua Kinata sio mtu yule wa mambo mengi. Ukisema mambo mengi, mastaa wengi sasa hivi wanaamini katika kick ndio kitu ambacho kinaweza kupush kazi zao, tofauti na Kinata. Tukoje kwenye game, kazi ndio ambayo inampa jina na kazi ambayo ndio inafanya kazi iende mjini. Bana, kwa nini Kinata yupoje? Kwa nini watu watakujua maisha yake, vitu gani ambavyo anapenda kusimamia misingi yani?
Of course kiki kwa muziki wa Tanzania the part of music. Tukubali, ni sehemu ya muziki. Mtu ukidondosha kiki unachia ngoma, watu wanakupa time ya kusikiliza, unajua. Ila mimi niseme kwamba sio kwamba sitofanya kiki, I wish. Ila mimi naishi kwa strategies, unajua. Mimi ni mtu fulani ambaye kidogo nilipitia misingi fulani kia dini kidogo, mazingira maisha fulani kidogo, kwa hiyo kuna maisha ninaishi kwa karba, unajua ile. Ila ikifika wakati wa kiki, mama tunafumua, hatuna muda wa kusubiri, lakini tunaishi kwa target. Unaona? Hiyo unajua lazima uishi kwa target, ujue kwamba yes, na moja na mbili na tatu na nne na tano na sita, hapa saba nitavunja daraja, lazima nataka niweke ukuta. I like it.
Okay, na unawaambia nini mastaa ambao wanaamini sana katika kiki kuliko katika kazi?
Mimi niwaambie kama dini ya Uislamu na Wakristo, wengine wanaamini Uislamu Kristo, waendelee kuamini na kiki, na wasioamini kiki waendelee kuamini kwamba muziki hauishi bila kiki, kwa sababu kila mtu ana manufaa na kile anachokiamini. Ndio maana wengine wanaamini Freemason wananufaika, kwa hata anaamini kiki wananufaika na kupitia ile kiki. Kwa hiyo uwezo ukasema acheni mambo ya kiki, I can't let it go. Endeleeni.
Na mimi kuhusu mahusiano Kinata, umeoa ama bado? Bado?
Yeah, of course mimi ni msanii wa Singeli ambaye nimeoa na miaka 7 ndoani. Msanii wa Singeli ambaye nina mke, nimemuoa na mheshimu. Unajua yani gentleman kusimama mbele ya umma kama hivyo ukasema kwamba nina mke nimeoa, wachache sana. Wengine kwa wanacheka cheka, basi mimi nimeoa na mke na mtoto pia, na maisha yanakwenda.
Pili, msanii wa kwanza wa Singeli ambaye ataachia EP extended playlist yake ama album kabisa. Yaani huu mzizi ndo tunaosubiri.
Of course, mimi kwenye EP ama album sizungumzii chochote, ila wanisubiri tu kama nitakuja na single alright, kama nitakuja na EP extended alright, if nitakuja na album alright, lakini mimi siwezi ku keep promise, unajua ya na avoid vitu fulani hivyo. Hapo ukianza nitaachia EP basi usi Waswahili tunatafutana, sio kwenye simu.
Okay, bwana asante sana. Bwana huyo alikuwa ni KINATA MC, moja ya wanamuziki ambao wanafanya poa zaidi katika mziki wa Singeli. Wengi tunamfahamu, lakini pia tumeongea mambo kibao ambayo Kinata yameelezea siku hii ya leo hapa. Mimi naitwa Kaina ambaye alikuwa anakuongezea mahojiano haya pamoja na mwamba huyu wa Singeli nchini Tanzania, KINATA MC. Na nyuma kamera nilikuwa na Michael Milwa, moja ma videographer ambao wanafanya poa zaidi katika mambo yote ya camera setting, lakini katika mambo yote ya kukuletea wewe zile video zote zenye quality na muonekano wa kuridhisha kabisa, mtazamaji wetu wa Bongo Touch. Lakini pia tunapenda kukukumbusha usisahau kusubscribe account yetu ya Bongo Touch na ukitufollow Bongo Touch ndani ya Instagram account yetu utakometisha zaidi kwa zile ripoti zote zinazoendelea mjini hapa. Asante sana.